Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Kapteni Mstaafu George Mkuchika amehitimisha ziara yake mkoani Lindi na kuagiza wakuu wa wilaya, maafisa elimu na wakurugenzi kuwakamata watu wote waliowapa mimba wanafunzi na kuwafikisha mahakamani. Waziri Mkuchika ametoa agizo hilo baada ya kupokea taarifa ya mkoa ambayo imeonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 111 walipata mimba katika kipindi cha mwaka 2010 na kulazimika kukatiza masomo yao. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Zaidi ya wanafunzi 100 waliokuwa wanasoma shule za msingi na sekondari mkoani Lindi walipata ujauzito katika kipindi cha mwaka 2010 na kulazimika kukatiza masomo yao, hali ambayo imemshtua waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Kapteni mstaafu George Mkuchika, taarifa ambayo imetolewa wakati akizungumza na watumishi hawa wa mkoa huo. Kufuatia hali hiyo, Waziri Mkuchika amewaagiza wakuu wa wilaya, maafisa elimu na wakurugenzi kuhakikisha wanawakamata watu waliohusika kuwapa ujauzito wanafunzi hao na kuwafikisha mahakamani ili sheria kuchukua mkondo wake.
Lakini tatizo moja tulilojifunza nalo kubwa kila wilaya tuliyopita ni tatizo la mimba. Tatizo la mimba kwa watoto wa shule za msingi na wa shule za sekondari. Kutokana na hilo, nimeagiza kila wilaya wale waliowapa mimba watoto wa shule za msingi, sekondari wakamatwe, wafikishwe mahakamani.
Joseph Munyikambi ni afisa elimu mkoa wa Lindi.
Mikakati tuliweka katika mkoa wa Lindi ni kama ifuatavyo. Kwanza, kutoa elimu kwa wanafunzi wa kike kuhusu umuhimu wa elimu na kuacha kufanya tendo la ndoa wakati wakiwa na umri mdogo. Mkakati wa pili, kwanza tutahoji wanafunzi wote ambao wamepata ujauzito ili wawataje watu waliowapa ujauzito, na wale watu waliowapa ujauzito tutawachukulia hatua za kisheria.
Hija Bushenkalwa ni mkurugenzi halmashauri ya Lindi Vijijini ambako ndiko wanafunzi wanaongoza kupata ujauzito, na Catherine Kihaule ni afisa elimu shule za msingi manispaa ya Lindi.
Na kitu ambacho kinasababisha kuto kutatuliwa kwa tatizo hili kwa haraka ni kwamba wahalifu hawa ambao wametia mimba wakishajua tu kwamba mtoto wa shule fulani tayari kuna anatafutwa aliyemtia mimba ni nani, wale watu wanakimbia. Lakini vile vile unamkuta mzazi anamuita mhalifu mkwe. Sasa hii inaonyesha kwamba wazazi nao sasa ni jambo ambalo hawalishtukii sana.
Tulifanyie kazi kwa vitendo. Wale wote ambao wanahusika na ujauzito wa wanafunzi, sawa, tuwachukulie hatua za kisheria bila kuwaonea haya.
Nilibahatika kukutana na baadhi ya wanafunzi ambao ilikuwa wamalize kidato cha 4 mwaka huu, lakini tayari hivi sasa wanaitwa mama.
Mimi mimba nimepata sikukusudia hata nini, imekuwa kama ajali tu katika maisha.
Nimeacha shule kidato cha tatu. Kwa hiyo naomba serikali inisaidie kuniendeleza kusoma kwa sababu ninahitaji kuendelea kusoma.
Martina Ngulumbi, TBC Lindi.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga limesema linafuatilia kwa karibu juu ya taarifa za uzushi wa kifo cha mkuu wa mkoa huo Dr. Yohana Balele. Taarifa zilizotolewa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa hapo jana wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika wilayani Maswa. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Athmani Diwan amethibitisha kupokea taarifa hizo alizodai kuwa si za kweli zilizotangazwa na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa katika mkutano wake wa hadhara uliofanyika wilayani Maswa. Amekiri kuwa mkuu huyo wa mkoa yuko katika matibabu mkoani Mwanza. Mwandishi wetu Grayson Kakuru amefuatilia suala hilo kwa ukaribu zaidi na ifuatayo ni taarifa yake.
Zaidi ya siku 5 za hekaheka za kisiasa za chama cha Chadema katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Lakini safari ya hekaheka hizo ilipofika wilayani Maswa mkoani Shinyanga ikazua wasiwasi mkubwa juu ya matamshi ya kiongozi wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa ya kutangaza kifo cha mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Yona Balele katika mkutano wa hadhara, kauli inayothibitishwa na jeshi la polisi.
Uzushi uliozushwa kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Dr. Yohana Balele amefariki sio wa kweli. Sio wa kweli kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko Mwanza anapata matibabu. Ni kweli anaumwa, Anaendelea kupata matibabu pale Mwanza, lakini hajafariki, bado tuko naye. Aliyetoa uzushi huo pengine amefanya kosa ambalo sio sawa.
Na je, nini kinachofuata sasa?
Tunaendelea kufanya utafiti pia kisheria tuweze kuona ni kwa namna gani jinai inaweza kuingia, japo kwa kiwango kikubwa inaonekana kwamba swala zima liko kwa upande wa madai zaidi. Tutakapofikia kubaini ujinai wa matamshi hayo, basi hatua za kawaida za upelelezi zitafanyika na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Amina Masenza ni kaimu mkuu wa mkoa wa Shinyanga.
Leo mimi nimepata nafasi ya kuongea na Dr. Balele kwa sababu nilikwenda kumsalimia na kumtembelea na kumpa feedback ya mambo mengi ambayo yanaendelea katika mkoa wetu. Yuko hai, ana afya njema, na nilipata nafasi ya kuongea na daktari wake, amenithibitishia Dr. Balele anaendelea vizuri.
Grayson Kakuru, TBC, Shinyanga.